Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba hata kama unajikatia tamaa, hata kama unaona kwamba haiwezekani, mwache Mungu akutumie. Yaani kuna vitu ambavyo unaishi kwamba huwezi kuvifanya, havikuhusu, haiwezekani vyenyewe kutendeka, ni kwa sababu unajaribu kuvifanya kwa akili zako. Lakini nataka nikwambie, mwache Mungu akutumie, kwa sababu kwa busara na hekima ya duniani kwetu hapa hakuna jambo jepesi kufanya. Kila jambo hapa ni gumu. Lakini kuna baadhi ya vitu tunaacha na kuna baadhi ya vitu tunatenda kwa sababu hatukuitumia na kuitegemea akili yetu. Naongea kwamba mwache Mungu akutumie anavyotaka. Mwache Mungu akutumie. Ninasoma kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 12 mpaka 16. Biblia inasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyowarithia baba zetu? Wakasema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli katika mikono ya Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndiyo walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hii ni historia ya Gideoni. Gideoni alipokuwa kwenye mti, malaika wa Bwana akamtokea. Malaika wa Bwana kumtokea Gideoni akamwambia, e shujaa. Na Gideoni akastuka kwa ajili ya sauti hiyo. Akasema, inakuwaje niitwe shujaa wakati mimi najiona ni dhaifu? Wakati huo yupo utumwani, anahangaika. Mungu anamtokea, anamwambia Gideoni, nitakutuma wewe ili uende uwaokoe ndugu zako mikononi mwa Wamidiani. Gideoni hakuelewa. Kwa nini Gideoni hakuelewa? Ndio maana unamsikia kwenye 13 ameanza maelezo, 13 na 14. Mimi ni mdogo, sisi ni maskini, sisi tuko hivi. Ni kama pia na wewe unavyoweza kusema, mimi ni mlevi, mimi ni mzinzi, mimi na tabia hizi. Lakini Mungu anaamini anaweza akakuita na udhaifu wa aina yoyote. Haijalishi una tabia gani. Ikumbukwe, Mungu hajaja kuwaita watakatifu, amekuja kuwaita wachafu. Ukiwemo wewe ambaye bado unaendekeza kuishi namna ya kidunia, ama wewe unaendekeza kuishi maisha ya dhambi. Mungu alikuja kuwaita wadhaifu akiwa na malengo ya kuwafanya hao wachafu wawe watakatifu. Sasa Nataka nikwambie usijidharau. Acha Mungu akutumie. Usiwe na masababu kwamba mimi niliharibu pale, mimi niliharibu pale. Nikupe ushuhuda tu mdogo wa mimi. Mimi unayeniona hapa leo ni jitu ambaye niliharibu mengi, kuzinizini na watoto wa watu wengi, ila ni leo ambao nahubiri. Kikubwa ni wewe ukubali kukunjwa na Mungu, ukubali kubadilika. Gideoni anamwambia Mungu, hapana, mimi katika Manase uzao wetu sisi ndo mdogo, sasa mimi nitaendaje? Mungu, wewe unaona mimi nitaendaje wakati uzao wetu sisi ndio wadogo? Mungu akasema hapana, nenda tu kwa uwezo huo huo, mimi niko pamoja nawe. Nataka nikwambie, kubali Mungu akutumie kwa namna yoyote. Haijalishi wewe una dhambi za kiasi gani, haijalishi umejikatia tamaa na kusema Mungu hayawezekana ashanifutaga hata kwenye kitabu, bado neema ipo, bado Mungu anakutaka, bado Mungu anakuamini wewe. Una uwezo wa kuwasaidia ndugu zako, una uwezo wa kuwaokoa ndugu zako. Kwa njia gani? Moja, mkubali Yesu Kristo. Mbili, kubali kubadilika. Tatu, kubali agizo atakayokupa. Na nne, nenda ukafanye sawa alivyokutuma. Mungu anaamini wewe ni shujaa. Mungu anaamini kwamba wewe pamoja na maovu yako, wewe pamoja na maovu yako una uwezo wa kuwasaidia ndugu zako. Anachokutaka ni ubadilike, yaani ukubali sauti yake, kisha ukubali akubadilishe, akufanye yeye anavyotaka. Kuna watu ambao hata pamoja na kuitwa na Mungu bado waga wanapenda kuendelea na maisha yao kama walivyokuwa hapo awali. Ila Mungu anapokuita ana kitu kikubwa sana anachokutaka ukifanye, ambalo ni badiliko ambalo analitaka kutoka kwako. Nataka nikwambie usijidharau, usijione mwovu sana. Jua na ufahamu ya kwamba wote ambao asilimia kubwa ya unaowaona wanahubiri injili leo walikuwa waovu kama wewe, nikiwemo mimi. Asilimia karibia kama sio yote ni 99.9 unaowaona leo walikuwa waovu kama wewe, ila wamekubali kukunjwa na Mungu. Wewe kwa nini usikubali? Yaani kwa nini usikubali? Unaonaje? Kwa nini usikubali? Kwa hiyo Gideoni ameanza kuona masababu. Ninachokusii, acha masababu, kubali kukunjwa na Mungu, na baadaye atakuwa pamoja nawe, atatembea nawe kwa neema kubwa. Hayo maovu ambayo unayoyatenda leo ama hayo ambayo ulikuwa unayatenda hapo yatabadilika kuwa ushuhuda wa kuwaokoa wengine. Maovu mengi ambayo tunayatenda leo tukiwashuhudia wengine, inawapa wengine motisha kubadilika. Kwa pia na wewe uovu unaotenda bado unaweza ukawa ushuhuda wa wewe kuwabadilisha wengine. Nikutakia neema nyingi ya Kristo iwe nawe. Natumaini kwamba umenielewa kwa uchache huu ya kwamba acha Mungu akutumie. Kikubwa tu amekubali kuwa pamoja na wewe. Acha Mungu akutumie. Acha sababu kama za Gideoni. Gideoni alijiona dhaifu sana, lakini Mungu alimuona shujaa. Unavyojiona sivyo ulivyo. Yaani unavyojiona wewe hapo unajiona kwa sababu ya mtizamo wa duniani, lakini Mungu anavyokutizama na kutizama tofauti sana. Hivi nani angeniambia mimi ningekuja kuhubiri injili kwa maisha haya? Nani angeniambia mimi na nikubali kwa wakati ule kwamba ningekuja mimi kuhubiri injili? Unajiona jinsi ulivyo na unaona uwezo ukabadilika, ni kwa sababu ni mtizamo wa duniani. Ila ungejua jinsi Mungu anavyokutizama, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu mkubwa sana. Na pia kwa ajili yako wangebadilika hata wawili watatu. Naomba jitambue, nenda kwa uwezo wako huo. Kubali tu kubadilika, kubali kuacha, kubali kunyenyekea, kubali kutumwa na Mungu, kubali Mungu akutumie. Gideoni alikubali akaenda akawaokoa ndugu zake. Na wewe kubali uende uwaokoe ndugu zako. Mungu anaamini sana watu waliokuwa na spidi kubwa kwa shetani kama wewe, wakija kwake waga wana spidi kubwa sana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.